Tafadhali.
Yuko wapi anayeomba mwongozo? Mheshimiwa Tundu Lissu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mwongozo wako kwa mujibu wa kanuni ya 68(7) inayoruhusu mbunge kuomba mwongozo endapo kuna jambo limetokea bungeni mapema ili spika alitolee ufafanuzi kama jambo hilo linaruhusiwa au haliruhusiwi kwa mujibu wa kanuni na taratibu za bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda tupate mwongozo wa kiti chako kuhusu baadhi ya wageni ambao uamuzi umetolewa hapa wa kuwakaribisha ndani ya ukumbi wa bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hali ilivyo leo hatuna rais halali wa Zanzibar. Kwa hali ilivyo leo hatuna makamu wa kwanza au wa pili halali wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hali ilivyo leo hatuna spika wa Baraza la Wawakilishi wala Baraza la Wawakilishi lenyewe. Na Mheshimiwa Spika, hatuna viongozi hawa ambao nimewataja kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ibara ya 28(2) muda wa madaraka ya rais wa Zanzibar na serikali yake uliisha tangu tarehe 2 Novemba ya mwaka huu. Katiba hicho kifungu cha katiba ya Zanzibar kinaeleza wazi kwamba rais ataacha madaraka yake miaka 5 tangu tarehe alipo. Na tunafahamu Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tunafahamu kwamba Rais Ali Mohamed Shein alikula kiapo cha urais tarehe 3 Novemba 2010.
Mheshimiwa Tundu Lissu, toa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, ndio naitoa, nivumilie tu. Kwa hiyo